Nasema shalom shalom, ndugu wafuasi wa YouTube channel yetu mpya ambayo inajiita Injili TV. Hiyo Injili TV ni YouTube channel ambayo tumeifungua ama tumeianzisha ili kusudi lake tuweze kuyachangia maneno ya Mwenyezi Mungu na kujua nini kusudi la Mwenyezi Mungu kwenye nyakati kama na hizi. Kwa hiyo tunasema ni karibu nyote, na ningewaomba muanze kwa kulike na kwa kusubscribe ili tuweze kuyajua mengi zaidi. Kwa hiyo bila kuponda muda, ningesema karibuni nyote, na ili tuweze kujuzana nini haja ama shabaha na lengo la hii YouTube channel yetu. Basi nimekwisha kutaja jina la YouTube yenyewe, inajiita Injili TV. Hiyo Injili TV tutakwenda tunafuatilia siku badala nyingine, tukiwajuza mambo mapya mapya ama mazuri mazuri, kwa kusudi la kuweza kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu na hata kuweza kufafanua majira na nyakati, kwa sababu zama hizi tulizo nazo ni zama za udanganyifu. Basi bila shaka ninataka niweze kusoma hada ya leo ambayo tutakwenda kuizungumzia. Hada ya leo ambayo tutakwenda kuizungumzia ni mchanganyiko kati ya kanisa na dunia. Ni jinsi gani dunia imejichanganya na kanisa na ni jinsi gani kanisa imejichanganya na dunia. Basi kuna pointi takribani 6 ambazo tutakwenda tukizigusia, lakini leo hii tutagusia pointi moja kati ya hizo pointi 6. Pointi ya kwanza ni kwa manabii wa ukweli na manabii wa uongo. Hiyo ni pointi ya kwanza. Alafu pointi ya pili tutakwenda kuizungumzia hata kama sio leo, ni pointi isemayo ya kwamba kwa mitume wa ukweli na mitume wa uongo. Na pointi ya tatu ni kwa wachungaji wa ukweli na wachungaji wa uongo. Na pointi ifuatayo ambayo ni ya nne ni kwa ajili ya wainjilisti ama wahubiri wa ukweli na wahubiri wa uongo. Na pointi ifuatayo ni pointi ya waumini wa ukweli na waumini wa uongo. Na pointi ya sita ambayo ni ya mwisho, na hiyo ndiyo tutakayokuja kuizungumzia ama tutakuja kuiguzia, ni pointi ya wanakwaya, ya waimbaji, waimbaji wa dunia ama waimbaji wa kweli na waimbaji wa uongo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kama jinsi nilivyosema, pointi hizo sita, ya kwanza tumesema ni manabii wa ukweli na wa uongo, mitume wa ukweli na wa uongo, waumini wa ukweli na wa uongo, wachungaji wa ukweli na wa uongo. Alafu hiyo pointi ya sita ambayo tutakwenda kuizungumzia ni pointi isemayo waimbaji wa ukweli na waimbaji wa uongo. Bila shaka, bila kuponda muda, wacha tuweze tukasome maneno ya Mwenyezi Mungu. Tutasoma maneno ya Mwenyezi Mungu katika Biblia Takatifu. Tunaanza kwanza katika kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya ama kifungo ukitaka, kifungo cha 13 na mstari wake wa 11. Tunasoma kitabu cha Warumi ama waraka wa Paulo mtume kwa Warumi 13 na mstari wa 11. Biblia inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamuka katika usingizi imekwisha kuwadhia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Hebu nirudi kwa usomi, nitakuja kufafanua machache tu, labda kama jinsi nyakati takavyo nenda tutazidi kuzungumza mengi zaidi. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 13 na mstari wake wa 11, Biblia inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamini kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadhia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Neno la Mungu. Hebu tusome mara tena katika kitabu cha Waefeso. Ningetumia simu kwa sababu ya kuharakisha. Ninatumia simu kwa sababu ya kuharakisha. Bado ni waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura 5 na mstari wa 14. Hebu tuanze mstari wa 14, tutafika hadi 17. Narudia mara tena, kitabu ni waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 5 na mstari wake wa 14, 15, 16 hadi 17. Biblia inasema 14, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. 15, basi angalieni sasa jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Hebu nirudi mstari huo. Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. 17, sikia. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Hebu nirudi mstari huu wa 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bila shaka kama jinsi nilivyokuwa nimetaja, ada yetu ya leo itagusia hiyo pointi ya 6 ambayo tumezungumzia kuhusu waimbaji. Waimbaji wa siku hizi ambao wana utofauti gani? Wale tunasema ya kwamba ni wa gospel na wale wa hiyo pande nyingine ambao hawaimbi gospel. Lakini kwa sababu ya mchanganyiko, watu wamechangamana, watu wa Kristo, watu ambao wanaimba gospel ya Mwenyezi Mungu, lakini wanajichanganya na mambo mengine tofauti. Tungetaka kujua tofauti uko wapi kati ya waimbaji wanaomwimbia Mungu kwa kweli na haki na waimbaji ambao wanamwimbia shetani. Pointi ya kwanza kwa hao waimbaji ni nini hasa inagusia, ama ni nini tunayoiangalia ili tuweze kufikiwa, tuweze kuvutiwa na huo uimbaji. Jambo la kwanza ningetaka niende nikifuatisha. Jambo la kwanza ni nyimbo. Nyimbo zenyewe ni nyimbo za aina gani? Aha. Na jambo la pili ama pointi ya pili, mavalio. Hao wanatuimbia, wanatuvalia kistaili gani? Kwa sababu injili si wimbo tu, si nyimbo tu, bali injili tunaangalia hivyo vitu vyote. Jambo la tatu ni dance ama jinsi wanavyomchezea huyo wanayomwimbia. Na jambo la nne ni imani. Hao wanaotuimbia ni watu wa imani gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesema tutagusia mambo ama ada yetu ni mchanganyiko kati ya dunia, waimbaji wa dunia na waimbaji wa gospel ambao ni waimbaji wanaomwimbia Mwenyezi Mungu. Swala la kwanza kama jinsi nilivyosema ni nyimbo aina gani. Hapo hatutakaa bali Jaribu kuharakisha. Wimbo kama ni nyimbo za gospel, already huwa tunajua nyimbo za gospel zinaimbwa aina gani ama kistaili gani. Unapata kwa sababu ya dunia inataka kujichanganya ama watu wa gospel wanataka kujichanganya na dunia, unapata gospel imekuwa hip hop, wengine wana rap. Lakini kama tunavyojua tokea wale wa dhama hizo za zamani waliotuanzia ama walioanzilisha gospel yenyewe walikuwa wanaimba kistaili gani? Haya mambo tunayoyaona sasa ni mambo tuweza tukasema ya kwamba ni mambo ya kisasa, lakini nyimbo zilikuwa na mvuto ama na mvutio. Hizo nyimbo zilizokuwa zinaimbiwa wakati huo wa zamani ni style yao ya kistaarabu. Unapata wanaimba kwa utulivu. Na jambo la pili ni kwa mavazi. Mavazi bado unapata watu wa gospel wamejichanganya. Mtu nyimbo already tumejua ni gospel, wanayataja maneno ya Mwenyezi Mungu, wanayataja msamaha, wanataja sijui imani, wanataja na mengineyo, lakini ukimtazama ni nani anakuimbia kwa jinsi alivyovaa, hakuna mvutio. Hata afadhali ungeweza kusikia ikiwa audio, lakini ukiangalia video ya ule anayekuimbia, kusema ukweli hakuna mvutio wowote. Hapo tunapitisha alama ya msalaba. Jambo la pili, wimbo wao wanazoziimba unapata wengine wana makofia, wengine sijui wana tatu milini, wengine sijui hizo dansa wanazotuchezea hakuna tofauti kabisa na hizi nyimbo zingine. Biblia imetuambia kwamba tukomboe muda, kwa maana wakati tulipoimania wakati wa kuamka kwetu ni karibu kuliko wakati tulipoimania. Hapo kuna funzo ama kuna somo linalotuambia ya kwamba tunafaa tuwe makini, kwa sababu nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati vitu havitaeleweka, mambo yatachangamana. Lakini Biblia inasema ni waheri wale watakaoshika imani hiyo ya kwanza. Na neno la nne ni hizo dance. Wana dance ki style gani? Hiyo tayari nimezungumzia. Dance ya kina Koffi Olomide, dance za kina Diamond na Fally Ipupa, na hizo dance zingine sijui za kina nani na kina nani. Hizo bado ndizo wanatuletea katika nyimbo za gospel. Sitaki kuzungumzia hiyo upande mwingine kwa sababu mimi hii ni Injili TV na nataka nigusie kwa upande huu wetu ambao ni gospel ama ni nyimbo za Injili. Ndugu zanguni, kama jinsi mnavyoweza kunifuatilia, ninazungumzia kuhusu waimbaji. Enyi waimbaji, mbona mnatuvalia mavazi ambayo hayafai? Mnatuvalia vimini, alafu mnakuja kutuimbia nyimbo, mnatuchezea densi ambazo hakuna tofauti na hizo densi za hawa pande ingine, watu wa ulimwengu, mkivisakata viuno na vinginevyo. Na jambo la mwisho ni imani. Ni nyimbo za imani gani? Inaweza kuwa ni nyimbo, lakini kama wewe ni wa imani ya Kihindu, kama wewe ni wa imani ya Kiislamu, sisi kama watu wa gospel, watu ambao wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, tunahitaji nyimbo za imani yetu, nyimbo ambazo zinakubali Utatu Takatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na alafu mengineyo ni jinsi ya kuweza kujishika ama mienendo.
Iweni na mienendo safi. Na nikimalizia kwa neno tulilolisoma, Biblia imesema tuukomboe muda, enyi msinziao, amkeni ili Kristo apate jinsi ya kuweza kuangazia, kwa sababu zama hizi ni za Ibilisi, zama hizi ni za upotovu. Basi tusipokuwa macho tutagombana na Mungu wakati tulipokuwa tunafikiria tunamtumikia Mungu. Ninatamatisha nikiwaombea amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tuzidi kuchambua zaidi tukijua ya kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho, wakati watu wengi wanatafuta mambo yao wenyewe bali si mambo ya Kristo. Ninasema ni asanteni na ninawatakia kila laheri. Mengineyo tutazungumzia kwa maneno ama kwa video ambazo zitakazofuata siku badala nyingine. Tutakwenda tukichambua mambo mengine kwa mengine na tukifuatilia haya haya ambayo tumekwisha kuintroduce siku ya leo. Ada yetu ni kujua nyakati na kujua jinsi ya kuweza kuenenda katika nyakati hizi ambazo tunaweza tukasema ni nyakati za mwisho. Asanteni sana. Shalom shalom, ninawapenda na Mungu azidi kuwabariki nyote. Amen.